Karibu kwa furaha sana. Kwa furaha tena tunakukaribisha kwenye kuwa shene yetu Swa ABC Swahili. Mwanafunzi mpendwa, tunakupenda kabisa na nia yetu ni kukusaidia kujua kusoma na kuandika vizuri Kiswahili. Kama wewe unajua kusoma na kuandika Kiswahili, unafikia kuona hii video, tunakutia moyo ufanye gisi wengine wengi mudunia wamekwisha kufanya. Bamingi banajua kusoma na kuandika Kiswahili, wamekwisha kujikaza hizi mavideo zote kukuwa nazipakua, kutélécharger na kuweza kuzipatia wale ambao hawajue kusoma na kuandika Kiswahili mumajamaa zao. Wengine wanatumikisha hizi mavideo kupatia watoto wajizoeze mzuri kusoma na kuandika Kiswahili, na wengine kusaidia watu ambao wanaishi fasi yenye wako ambao wako na hii magumu. Na wakati wanafanya vile, wamingi wako natuandikia kama kweli jamii ya watu ambao wanaishi nao wanawashukuru sana kwa kuwa bila msaada yao hawangefikia kujua hii shene. Na wewe usikose kujiabonner na kugusa kengele ya notification kusudi ukuwe unapata kila video. Saidia watu ambao wajui kusoma na kuandika. Ile ndio muradi yetu na tutakuwa tunawapatia utajiri mkubwa sana. Karibu kabisa. Sasa leo, ikiwa wewe ni mwanafunzi, tuko mherufi ingine ya mupya tuko tunajifunza leo ni herufi Z. Hii ni herufi Z, vile ndio inaitwa mkiswahili, herufi Z ile tunajifunza. Hii ni video ya 25. Kama huyaona video mpaka hapa kwa 25, ni kusema utakuwa na magumu ya kuelewa somo hii ambayo tuko tunafundisha. Inaomba unajikaza kupata mavideo yote ambayo iliweza kupita. Hii herufi Z inaweza andikwa Z, inaweza andikwa vile, inaweza andikwa pia Z, inaweza andikwa hivi, na inaweza andikwa pia Z, inaandikwa hivi. Tunasema Z vile ndio inasemewa mkiswahili, lakini mulugha ingine bataisema munjia ingine. Na hii tatu yote ni herufi ndogo. Sasa mara mingi herufi kubwa inaandikwa hivi, Z kubwa inaandikwa vile, Z kubwa. Ukiona hii yote wakati uko nasoma mkitabu, ujue tu ni unaona herufi Z. Sasa simamisha video, ujizoeze kuandika herufi Z, ujue namna ya kuiandika. Andika herufi Z, andika mara mingi mupapie yako mpaka uweze kujua kusoma na kuandika. Tulisema wakati uko unajifunza kusoma usikose kuwa na kaye, buku yako na bike yenye utakuwa unafanyia mazoezi. Asante. Sasa hivi sasa tunataka isoma sasa sauti ya hii herufi. Ikikuwa pamoja na A inakuya za, za. Ikikuwa pamoja na E inakuwa ze, ze. Ikikuwa pamoja na I inakuya zi, zi. Ikikuwa pamoja na O inakuya zo, zo. Ikikuwa pamoja na U inasomwa zu. Maana yake za, ze, zi, zo, zu. Za ni Z na A, ze ni Z na E, zi ni Z na I, zo ni Z na O na zu ni Z na U. Za, ze, zi, zo, zu. Simamisha video, ujikaze kurudilia sauti ya ile herufi na ujizoeze kuiandika mpaka uelewe kuisoma na kuiandika, njoo kanyake tena video iendelee. Tunakuchunga. Asante. Sawa. Sasa tunasoma mifano sasa yenye tuliweza kuandika hapa chini. Mifano: zoeza, lakini isikuwe zoezi. Zoeza, lakini isikuwe zoezi. Mfano mzuri sana kabisa. Zoeza, lakini isikuwe zoezi. Sawa. Mfano ya pili, zabibu, zeituni, zomea. Zabibu, zeituni, zomea. Mfano ingine, zazi, zoza tu, watakupiga na uta, hapa ni utatoa na utatoa machozi. Zomea, vazi. Tunarudilia hii mfano. Zazi, zoza tu, watakupiga na utatoa machozi. Zomea, vazi. Sawa.
Mifano mingine usitafute kujua maana, lakini tunapenda tu ujue kusoma. Lakini gisi unajua lugha ya Kiswahili uko nabielewa mara moja. Ni ile tunajifunza herufi gani? Herufi Z. Na aina namna yote zenye inaandikwa, na hii ni Z kubwa. Kisha hapa ni za, hapa ni ze, hapa ni zi, hapa ni zo, hapa ni zu. Simamia tena video, tena ujizoeze kusoma na kuandika hii herufi. Sasa soma mifano sasa, ni hapa chini. Zoeza, lakini isikuwe zoezi. Zabibu, zeituni, zomea. Zazi, zoza tu, watakupiga na utatoa machozi. Zomea vazi. Hizi maherufi zote zenye unaona mwile mifano tumekwisha kuzifundisha mu mavideo enye ilipita. Kama unaona herufi fulani hapa yenye haujue, ni kusema kuko video yenye haukuweza kuiona, tafuta ile video uipate, ujifunze ile herufi. Basi ukuwe unajikaza kujifunza karibu kila siku, kamate muda wa dakika 30 au saa moja, huko unafuata hii video, hizi mavideo na huko unajizoeza kusoma na kuandika. Je, ulijifunza jana? Ulijifunza juzi? Kama kuko siku fulani ambayo ulipisha bila kujifunza, basi zoea lakini isikuwe zoezi. Zoea lakini isikuwe zoezi. Au zoeza lakini isikuwe zoezi. Hatupendi ikuwe zoezi ya wewe kubakia bila kujifunza kusoma na kuandika. Asante sana. Tunajua umefurahia sana video hii ya herufi Z, na kwa kweli utairudilia mara mingi, utairudilia tena na tena, na utajifunza kuweza kuielewa mzuri na kuiandika. Basi ikiwa unajua kusoma na kuandika, ujiabonner. Na ikiwa hujui kusoma na kuandika, endelea kusoma, kulomba hizi mavideo kwa mzazi mwenye alikupatia au kwa rafiki mwenye alikupatia hayo au mtu wa jamaa. Asante sana, tukutane tena kwenye video ingine ya mupya kujifunza kusoma na kuandika pamoja na chaîne YouTube Swa ABC Swahili. Kwaheri.